Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil falan tajida lahu waliyyan murshida. Amma ba'd. Ndugu zangu watazamaji wetu wa Msimbu Online TV, siku ya leo kwa wapenzi yake Allah Subhanahu wa Ta'ala nimemtembelea Sheikh Kifimbo maarufu. Jina maarufu sana ni hilo, lakini jina lake halisi ni Nurdin Dongo, ndo jina lake halisi. Kwa nini shekhe huyu ameitwa Kifimbo? Lakini leo tumemtembelea, kuna jambo kubwa maalumu, kuna zawadi maalumu atakawapeni wapenzi watazamaji wa Msimbu Online TV. Lakini kabla hajawapeni zawadi hiyo, ningeomba hii sehemu ya kwanza, hebu aeleze angalau historia yake kwa ufupi, kisha baada hapo insha Allah aje katika ile zawadi ambayo kwamba amepanga siku ya leo kuwapa, baada ya kumtambua kwamba yeye ni nani, alafu mpate zawadi hiyo biidhnillahi taala. Sheikh Nurdin, asalamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Vipi hali Sheikh wangu?
Alhamdulillah bi hali Sheikh.
Inshallah bwana, wapenzi watazamaji wa Msimbu Online TV wanataka kumuelewa Sheikh Nurdin ni nani na kwa nini akaitwa Sheikh Kifimbo.
Sah. Alhamdulillah. Thumma salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Rasulilladhi khataman nabiyyi wa imamil mursalin. Naam, Sheikh Kifimbo huyu amekuwa akiuliziwa na watu kwamba Sheikh Kifimbo ndo nani na kwa nini amekuwa Sheikh Kifimbo. Mimi jina langu naitwa Nurdini Mabula Luhumbika au Nurdini Muhiddini Luhumbika almaarufu Nurdini Dongo. Wengi wao hupenda sana kuniita Kifimbo. Sababu ya kuniita Kifimbo ni kwa sababu ya fimbo ambayo wengi sana imewastajabisha, fimbo ambayo ina mambo makubwa ndani yake. Fimbo hii nilipata nikiwa na umri wa miaka 9 katika msitu ambao nilienda kuishi baada ya kufukuzwa na wazazi wangu. Historia imekwisha toka sana katika media nyingi. Hivyo fimbo hii nilipata baada ya kufukuzwa na wazee kwenda kuishi msituni. Nimekaa kule takriban siku nyingi nikaishi, ikapatikana fimbo katika msituni nikiwa mdogo na umri wa miaka 9. Hivyo wazazi wangu walipata tabu sana kunizuia, na kila akinizuia nilikuwa nakataa naenda madrasa. Kafika hatua akanambia, bana, ukienda madrasa usiende kuja na hayo mavitabu yako yanakuja kutuletea tabu hapa nyumbani. Wakanifukuza. Kila akifa mnyama na mimi nile. Basi wao dini tena ikawa kwao ni mtihani mkubwa. Ala kuli hali, kwa sababu lengo sio mkasa mzima wa fimbo, lakini mambo ambayo yanapatikana katika fimbo hii tunaitumia kwenye kusaidia mambo katika afya ya mwanadamu. Fimbo hii tukiweka katika maji, mtu akitumia, mtu yoyote ambaye ana maradhi katika mwili wake, maradhi hayo yataondoka katika mwili wake, naye atarejelewa na hali yake ya afya. Lakini pia vile vile fimbo hii tunaweza tukataka kujua kwamba bana, nataka kujua ramani ya sehemu fulani, tuonyeshe ikoje. Fimbo hii itatucholea ramani ya pahala hapo. Au nataka kujua bana kuna jambo gani katika jambo, katika namna yoyote tukitaka, kwa idhini ya Mwenyezi Mungu tunaweza kujua, kwa sababu inaweza kujua maradhi yaliyo katika mwili wa mwanadamu, anaumwa hiki, anaumwa hiki, anaumwa hiki. Lakini pia tukapata mwongozo kwamba hiki kitu huyu mtu anaumwa hiki kupitia fimbo. Hata kama mtu amekwisha anguka, hawezi kusema, amezimia, basi fimbo tukiuliza itatuambia kwamba huyu kimemtokea kitu hiki mpaka ikawa hivi. Ala kuli hali inafanya mambo makubwa. Ukiacha hivyo, fimbo hii tukisema tuishike, niamrishe ninachotaka kuiamrisha tuizuie, hakuna atakayeweza kuizuia fimbo hiyo, itafanya yale ambayo nataka kuiamrisha. Mfano nikisema wapeleke pale, mtaenda mkishika, hata kama mkikataa, hata mkizuia, mtaenda, itawapeleka, ina nguvu. Na nikisema kwamba fanya hivi, ndivyo hivyo itakavyofanya. Hizo ndizo kadari za Allah amejalia mambo hayo yakapatikana katika fimbo hiyo. Lakini fimbo hii pia imetumika kwa watu wengi sana, Sheikh Ali, na wengi wao wameweza kuyaona mambo makubwa katika fimbo hii, na mpaka tumekuja kufungua kituo cha dua leo.
Ndio.
Tunafanya dua kwa watu wote kila Jumamosi na Jumapili hapa kituoni kwetu, watu wanashuhudilia juu ya yale ambayo wanayaona mtandaoni, kwa sababu ni jambo ambalo ni gumu sana mtu kuliamini kawaida. Na kawaida ya watu katika dunia wao ni kusema yale ambayo wanayaona. Mfano hapa tunasema kwamba hii fimbo inafanya haya biidhnillahil karim, na haya mambo ambayo yanafanyika katika fimbo yanafanyika kwa idhni ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Mtu sasa akileta fikira zake, hiyo ni khiari yake, maana mtu huwezi kumchagulia jambo la kufanya. Kwa hiyo hii fimbo inafanya mambo hayo yote kwa idhini ya Allah subhanahu subhana, na sisi hatuiabudu fimbo, sisi hatuitukuzi fimbo, tunamwabudu Mwenyezi Mungu na tunamtukuza Allah, lakini tunashuhudilia tu yale ambayo Mwenyezi Mungu ameyaonyesha wazi, ulio wazi, na tukashuhudia kwa macho yetu, na baadhi katika watu wakashuhudia na wakayaona. Leo ndugu yangu kaja kunitembelea hapa kwa ajili ya kuweza kukushuhudilisha kadhalika hayo mambo, lakini nataka nikwambie jambo moja. Hapa katika mgongo wa dunia kuna mambo mengi ambayo yanaendelea, yaliyofichikana na yaliyofichukana. Ukimkuta mtu anakwambia usipende sana kufuatilia mambo ya dua, usipende sana kufuatilia mambo ya tiba, huyo mtu kuwa na mashaka naye, kwa sababu hasadi ni nyingi duniani. Watu wengi wamefukuzwa katika makazi kwa sababu ya hasadi. Watu wengi wameishi maisha magumu sana kwa sababu ya hasadi. Ibilisi ametoka katika pepo ya Mwenyezi Mungu ni kwa sababu ya hasadi.
Ndugu yangu mtazamaji wa Msimbu Online TV, mimi bahati nzuri nimefika hapa kituoni na nimeiangalia hii fimbo na kuna baadhi ya mambo akanionyesha hapa na nimeyashuhudia mwenyewe kwa macho yangu. Hii fimbo ni kweli imeshikwa takriban na watu kama sita, walikuwa watu sita, huku watatu huku watatu, lakini walikuwa wanaishindwa kwa uzito wa hii fimbo. Kadhalika vile vile anayosema Sheikh kwamba labda kama wanasema labda chora ramani ya kwenda sehemu fulani, basi inaweza ikachora ramani kwamba kwa fulani kuko hivi hivi, yani ikachora ramani mpaka nyumbani kwako jinsi nyumba yako ilivyo. Mimi nimeshuhudia mwenyewe hapa kwa hii fimbo jinsi iliyokuwa inafanya na jinsi ilivyokuwa inachora, nimeshuhudia. Kadhalika kulikuwa na mtu mmoja hapa ni mgonjwa, akanambia Sheikh Ali, shuhudia fimbo inaenda kusachi maradhi, na ni kweli hii fimbo ikawa imeamrishwa, ikawa inakwenda katika, ikawa imeshikwa katika ule mwili wa mwanadamu, ikawa inaeleza kwamba maradhi yake yako sehemu gani. Ile fimbo ikaenda ikawa imegusa katika mgongo wa yule mama. Kisha Sheikh akamuuliza yule mama, ndo panapouma hapo? Mama akasema kweli hapo ndipo panapouma. Kwa hiyo nimeshuhudia kwa macho yangu hapa, ndo maana nikaja nizungumze na shekhe, nifahamu vizuri historia yake na nifahamu habari ya ifimbo. Shekhe huyu kijana ambaye ni kijana wa Kisukuma na mwanzoni alikuwa si Muislamu, Kuna vitu vingi vimetokea huko nyuma, hatuna haja kueleza historia yake kwa sababu tayari imeshaelezwa elezwa sana katika mitandao hii historia yake. Leo nilifika hapo kwa ajili ya kushuhudia baadhi ya mambo kwa macho yangu ili nione je yaliyomo yamo, lakini bahati nzuri nimekuta hapa alhamdulillah fimbo hii ni kweli ipo, na haya aliyoeleza hapa nimeyashuhudia kwa macho yangu haya mawili. Lakini kuna zawadi Sheikh amesema atakuja kuitoa kwenu zawadi hiyo. Nimwache amalizie kwanza habari hii, akishamaliza afu tuingie katika sehemu ya pili. Ataniambia nimemaliza, baada hapo tuingie katika sehemu ya pili ili aje kutoa zawadi hiyo inshallah.
Naam, alhamdulillah. Tulikuwa tukizungumzia habari za hasadi. Hasadi ni mbaya. Hasadi imemtoa Ibilisi katika rehema za Mwenyezi Mungu mpaka leo akalaaniwa. Na ana kundi nyingi, ana kundi kubwa la watu na idadi nyingi ya kuwapeleka motoni watu hao, pamoja na majini wataingia motoni, baadhi katika wao na baadhi katika sisi binadamu. Kwa maana hiyo, hapa duniani tunaishi katika hali za kuhusudiana na katika hali za kuhasadiana. Na hasadi anaweza akakufanyia mtu yeyote, awe mdogo awe mkubwa, awe ndugu yako asiwe ndugu yako. Rubama akhika lam talidka ummuka, huenda ndugu yako huenda ndugu yako hajazaliwa na mama yako. Kwa hiyo si ajabu ndugu yako au mtu wako yeyote wa karibu kukufanyia ubaya. Hivyo kwa sababu kuna hasadi za vijicho, kuna hasadi za kichawi, kuna hasadi za kijini, kuna hasadi ambayo mtu hataikusudia.